Kuna wakati katika maisha lazima umwambie shetani ya kwamba labda ubadilishe silaha, ila maneno nimeshayazoea. Na ukikua kwenye maisha, maneno hayatakukosesha usingizi tena, maneno hayatakukosesha amani tena, kwa sababu maneno hata kwenye kanga yameandikwa. Na by the way, lazima ujifunze kuwa kama ng'ombe, kwamba kama una kiu, kelele za vyura hazitakiwi kukuzuia wewe kunywa maji. Kelele za maneno ya watesi hazitaki kukuondoa kwenye focus yako, kwenye maono yako, kwa sababu kwenye haya maisha ukiwa mpole watasema, ukichangamka watasema, ukifanya watasema, usipofanya watasema, ukinyamaza watasema, ukiongea watasema. Kwa hiyo waliofanikiwa kwenye maisha hawakuogopa maneno ya watu, waliofanikiwa kwenye maono yao hawakuogopa maneno ya watu. Na wewe ungekuwa mbali, ila changamoto yako unaogopa sana maneno ya watu. Watanionaje? Watanisemaje? My dear, kama ng'ombe hazuiliwi na kelele za vyura kunywa maji, ukiona wewe maneno ya watu yanakuzuia kufocus kwenye malengo yako, ujue basi hauna kiu. Na ndiyo maana jifunze kumwambia shetani kwamba shetani, labda ubadilishe silaha, ila maneno nimeyazoea, maneno nimesha yazoea. Yesu alisemwa na wewe lazima utasemwa. Yesu alisemwa, yeye huyu jamaa anakula tu, sio kama Yohana. Yohana alikuwa anafunga, anakaa na watu makahaba. Maneno hata kwenye kanga yameandikwa, wewe sio wa kwanza kusemwa. Jifunze kuwa na moyo wa ujasiri, focus kwenye malengo yako. Acha waseme, wewe focus kwenye maono yako. Kuna saa watakuelewa na hao hao watakupigia makofi. Mungu wangu akubariki.